Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah alladhi awsana biwalidayhi ihsana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، أما بعد. Watu Waislamu, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali alizotuneemesha, neema ambazo hakuna yeyote katika viumbe wanaoweza kujua idadi ya neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa hizo neema, Allah Subhanahu wa Ta'ala bado ametupa uhai, kwani wapo baadhi yetu katika sisi leo wanasubiri kumalizika kwa salati ya Ijumaa ili wakazikwe, na wapo baadhi yetu katika sisi wapo katika harakati za dunia, na wengine na wana maradhi na mitihani mbalimbali. Sisi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa namna moja ama nyingine, kwa neema ya afya na kadhalika aliyotugea sisi kuja mahali hapa kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazim tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hiyo. Watu Waislamu, ama hutuba yetu ya leo insha Allah tutasimama kama anwani yetu ilivyoanza, birrul walidain. Jambo hili ni jambo adhimu na ni jambo ambalo limetuliwa mkazo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye amelitilia mkazo jambo hili juu ya kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, wa wasaina al-insan biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha ila akhir al-aya. Allah asema wa wasaina al-insan, tumewahusia watu, biwalidayhi, juu ya wazazi wao wawili, ihsana, kuwafanyia wema. Maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wafasirina mbalimbali walipita katika kuelezea maana ya maneno haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wawasaina, alikuwa anakusudia nini hapa? Ukiangalia katika tafsiri ya Ibn Abbas au ukiangalia katika tafsiri ya Ibn Kathir, yeye amesema wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, amesema umirna, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi kuwafanya ihsani wazazi wetu wawili, ni amri. Na vile vile ukiangalia katika tafsiri ya Jalalain, naye amefasiri hivi hivi kwamba kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Watu Waislamu, hamalathu ummuhu kurha, alichukua mama ile mimba yake, ile hali ya hamlu, kwa hali ya karaha kabisa, wakati ambao mama akiwa na ile hali ya ujauzito, Ilikuwa ni karaha kwake. Kuna baadhi ya kina mama wakiwa katika hali hiyo, basi wanaacha kula chakula kilichokuwa kizuri, anaweza akala kula udongo tu basi. Mwanamama akiwa na hali ile, baadhi yao basi anaweza akaishi katika mazingira ambayo ni mtihani mkubwa, mazingira ambayo hata ile hali ikimuondoka, yani yeye mwenyewe akitafakari haamini kama alikuwa anaishi katika hali kama ile. Na vile vile alinyonyesha kwa karaha. Leo mama zetu wanapokuwa katika hali ya kunyonyesha, wakati wowote ambao mtoto anapohitaji kunyonya, iwe yupo safarini, awe mgonjwa, awe katika hali yoyote ile, lakini atalia ili mradi apate ziwa la mama yake. Huu ni uzito mkubwa kwa namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowapa heshima kubwa kina mama, alipowapa heshima kubwa wazazi wetu, kwamba hawa watu lazima tuwafanyie wema kwa yale ambayo waliokuwa wakitufanyia wakati tupo wadogo. Watu wa Islam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ana bari'un mimman lam yuaddi haqqa walidayhi, kwamba mimi nipo mbali na yule ambaye au nipo mbali na wale ambao hawatekelezi haki za wazazi wao. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi leo wangapi hawawafanyii ihsani wazazi wao? Ni wazazi wangapi leo wanaishi maisha ya dhiki katika ardhi hii, ilhali watoto wao Allah amewapa neema, wanaishi katika maisha ya kifahari. Tena wengine mashuhuri wenye kufahamika na wengine wasiofahamika, Allah amewapa alichowapa, lakini hawana habari na wazazi wao. Hivi leo imefikia hatua baadhi yetu sisi kwa kusikiliza amri aidha za baadhi ya wake zetu, basi huenda tukawatenga hata wazazi wetu, tukawaacha vijijini huko, hatuwakumbuki kwa lolote, aidha kwa sababu mkeo hawataki wale wazee. Watu wa Islam, huku ni kufeli. Allahu Subhanahu wa Ta'ala hajatuamrisha hayo, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajatufundisha hayo. Watu wa Islam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hii hadithi ambayo tulizungumza kwa ufupi, hadithi imetoka kwa Ali bin Abi Talib, ambayo Mtume anasema ana bari'un mimman lam yuaddi haqqa walidayhi, kwamba mimi nipo mbali na yule ambaye asitekeleza haki za wazazi wake wawili. Akaulizwa Bwana Mtume kwamba hawa wazazi wawili sawa tuwatekelezee kama huyo mtu hana kitu? Akasema fa in lam yakun ma'ahu shay'un, ikiwa sasa mtu labda hana kitu katika mali, ni fukara. Anasema Bwana Mtume, wala yaqul lahuma uffin wala yanharuhuma waliyaqul lahuma qawlan karima, asiwaambie kauli ya kuguna wala asiwakaripie kwa kauli kali, azungumze nao katika kauli iliyokuwa nzuri. Lakini leo watoto Waislamu, kuna baadhi ya wazee wa Kiislamu anashindwa hata kumwambia mwanaye ukweli kwa sababu mwanaye amekuwa mkali kama simba. Wallahi huu ni mtihani. Yaani mtu akianza kutafakari mwanaye aongee naye vipi juu ya mambo yake au anavyokwenda, anakwambia baba, wewe umepitwa na wakati, hachana na mimi. Wapo baadhi ya wazee wa Kiislamu wanaishi na watoto wao wakiwa ni wanyonge kabisa. Kila mtu akaye atambue kwamba haki Za wazazi. Sahaba mmoja wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Mtume kwamba mimi Bwana Mtume Muhammad sallama, hawa wazazi wangu hawa kila ninachofanya mimi hawaelewi, nifanyeje? Au kulingana na hali yangu niliyokuwa nayo nifanyeje? Mtume akamwambia, idha adaita haqqahuma, yani wewe kwa hali uliyokuwa nayo, umaskini, ufukara na namna ilivyo, ukitekeleza haki zao hao wazazi wako wawili, wa at'amtahuma, na ukawalisha chakula hao wazazi wako wawili. Sio wewe unakula unashiba, wazazi wako vijijini huku wanakufa na njaa. Mtume anasema laka bikulli luqmat qasru fi janna, yani wewe kwa kila tonge moja ambalo utakaowalisha wazazi wako, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakujengea jumba huko peponi. Leo mtu anaweza akaingia katika baa au akaingia katika kumbi yoyote ya anasa akasema mimi na wote waliokuwepo hapa wanywa ulevi nalipa mie, lakini wazazi wake wana shida ya panado, wanashindwa kuwatumia. Birrul walidain, tuwatendee wema wazazi wetu wawili, hata kama hatuna basi kwa namna vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyotuwezesha, tujitahidi kuishi nao hawa wazazi wawili, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema aljannatu tahta aqdami ummahati, pepo ipo chini ya miguu ya wazazi wenu. Hamuwezi kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ridhaa zao. Kama wewe waongei na mama yako au baba yako kwa kuwashutumu labda hawa wazee wako ni wachawi. Leo kuna baadhi ya watu anaweza akatembea mashariki na magharibi akaambiwa anayekuroga ni baba yako. Hivi baba yako huyu kama wewe angekuhitaji kukuua alikuwa na uwezo wa kukuua tokea na ngali mchanga. Lakini leo ukiona mambo yako hayafanikiwi unaambiwa bana, yule mzee wako yule ndio fitna, yaani yule asipokufa wewe upate raha. Wallahi wa billahi, nazungumza tukufu wa Islam, ni juzi tulipata mashtaka ya aina hiyo. Rafiki yangu wa karibu aliniambia kwamba mwanaye anamshutumu yeye ni mchawi. Nikazungumza na yule mtoto akanambia, bana, mimi kila ninapokwenda naambiwa baba yangu ni mchawi. Huu ni mtihani mkubwa wa tukufu wa Islam. Hivi leo tutafanikiwa katika lipi ikiwa tunaambiwa dua ya mzazi la hijaba la, haina pazia? Wewe leo hata kama una mali, una kila kitu, lakini hizo mali zako kama hazina baraka ya wazazi, hizo ni mali mwisho wa siku zitaondoka na utakuwa dhalili katika hii dunia. Tumewaona baadhi ya watu ambao walimiliki, lakini kwa kutokuwa karibu na wazazi wao, kwa kuwatupa wazazi wao, kutowajali wazazi wao, mambo yao yaliharibika. Wapo. Kwa watu Waislamu tujitahidi sana kuwathamini na kuwajali hawa wazazi. Isifikie hatua leo kama baadhi ya watu anaamua kabisa mzazi mwenyewe kumtanguliza akhera ili apate mali. Yaani mtu akaona mzee huyu kashachoka choka huyu, huyu bwana nimpeleke akhera tu. Utasikia bwana yule tajiri, lakini utajiri wake kaua wazazi wake. Huu ni mtihani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola wetu mtukufu tujalie tuje kusikia maneno ya kuwafuata aliyokuwa mazuri. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu bi qawlihi yahtadi muhtadun fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimati. Ud'u rabbakum, muombeni Mola wenu. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah, amma ba'd. Faislam, awali yote na kuhusieni nafsi zenu Pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu Islam, hutuba ya kwanza tumeelezana kwa uchache sana kwamba ni namna gani tunatakiwa au tumehimizwa juu ya kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Na kuwafanyia ihsani wazazi wawili ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si amri ya mtu yoyote zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kilichoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kinatakiwa kifanywe, ukikiacha unapata dhambi. Amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usipoitekeleza unapata dhambi. Pale Allah aliposema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, amehukumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kuwafanyia wema waza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na wazazi wawili kuwafanyia wema. Hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isitokee leo mtu akajiona tayari amekwisha fanikiwa katika maisha akawaona wazazi wake hawana maana, kama wasemavyo baadhi ya watu katika jamii. Kuna baadhi ya watu wanasema familia ni ile ambayo inayoanza na mke na watoto basi, wale mume, mke na watoto, yani wazazi hawana maana. Wapo baadhi ya watu wanazungumza kama hayo. Na vile vile tulikuwa tunaiomba au kuwashauri hawa ambao wamepata mamlaka ya kumiliki dola, wangeweka sheria kule bungeni kwamba watoto lazima nao wawahudumie wazazi wao. Leo hii wazazi wanasomesha watoto kwa shida, wanawatibia watoto wao kwa dhiki. Mtu anafanya kazi ya kidhalili, wanao waishi vizuri, wasome. Leo watoto wamekuwa katika hali nzuri ya kimaisha, watoto labda 10, 15, 20 na kadhalika, lakini watoto hawa wanashindwa kuwahudumia wazazi wao wawili. Ikiwa wewe leo hii unaweza ukapigiwa simu ukaambiwa, bwana, leo huku mwanao ana homa, wewe utakopa, utafanya kila namna utakavyofanya ili mradi mwanao aende hospitali. Basi mifano hii vile vile wazazi wetu leo walikuwa hivyo hivyo, walikuwa hawalali usingizi pale ambapo sisi tunaumwa, walikuwa hawasikii raha pale ambapo sisi hatujala. Lakini leo kwa nini unakula, unashiba, unavaa, ili hali mzazi wako anaishi maisha ya dhiki? Huu ni mtihani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia, tufu Islam, sahaba mmoja bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwa Mtume akamuuliza Mtume, mimi sina cha kuwapa wazazi wangu, fa kaifa asnau, nifanyeje sasa? Mtume akasema, akamwambia, fa wallahi law qata'at lahmak ma addaita hatta rubu haqiha. Law qata'at, fa wallahi, aliapa, law qata'at lahmaka ma addaita rubu haqiha, yani wewe binadamu wewe, wallahi hata kama ungekatwa yani robo ya nyama yako katika mwili wako, basi usingetekeleza hata robo ya haki zao. Yani ungekatwa kidogo katika sehemu ya nyama yako ukatwe, wallahi usingetekeleza haki za wazazi wako. Haki za wazazi ni kubwa. Leo hii mali zako, kila kitu chako katika sheria ya Kiislamu ni mali za wazazi wako, yani magari, majumba na kadhalika, vyote ulivyokuwa navyo, kama mzazi wako yuko hai, basi wewe ni wa kwake na zile mali ni za kwake. Leo wangapi wanashauriana na wazazi wao juu ya mali zao? Mwambie baba, njoo huku, haya nipe ushauri juu ya biashara, kwa sababu katika sheria ya dini hizi mali ni zako. Ni wangapi wanaozungumza kama hayo? Kuna bwana mmoja ambaye ni mchezaji wa mpira, alitrend katika mitandao, anaishi Spain, lakini raia wa Uarabuni bila shaka. Yule bwana aliishi na mkewe katika ndoa walioishi, ikafikia wakati ndoa yao ikavunjika. Yule mwanamke akaenda mahakamani kudai mali. Yule bwana akawaambia mahakamani kwamba mimi sina mali, mali zote hizi mnazoziona za mama yangu. Kweli kuingia katika akaunti, katika kila kitu, mali za mama yake. Mahakama ikaamuru kwamba huyu bwana hana mali, mali za mama yake. Yule alifuata amri za kidini. Hivi leo wangapi mali zao wanafahamu wazazi wao? Mtu anaweza akajenga nyumba huko baba yake hajui, akafungua biashara huko mama yake hajui. Huu si utaratibu wa Kiislamu. Mola wetu mtukufu tujalie yenye kusikia maneno kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية أصحاب الأخيار وتابع التابعين إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله، أقيموا الصلاة.